Uamuzi wa Godbless Lema kuwatimua maofisa watatu wa Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa TAKUKURU, taasisi hiyo imetoa taarifa ikisema hatua ya chama hicho imekipotezea fursa ya kupata elimu ya kuzuia rushwa. Lema aliwatimua maofisa hao katika semina ya wagombea wa uwenyekiti wa mitaa wa Chadema iliyofanyika Novemba 7 mwaka huu jijini Arusha, akieleza kuwa maofisa hao hawakuwa wajumbe halali wa mkutano huo. Akizungumzia tukio hilo jana Novemba 8, 2024, Kamanda wa Takukuru Mkoa wa Arusha, Zawadi Ngailo, amesema maofisa hao walihudhuria mkutano huo baada ya kupokea mwaliko wa maandishi kutoka kwa uongozi wa Chadema Wilaya ya Arusha Mjini. Moja ya majukumu ya Takukuru ni kutoa elimu ya mapambano dhidi ya rushwa. Tulipopata mwaliko, tuliona uhitaji na tukajiratibu kutuma maofisa wetu kwenye mkutano huo wa ndani, alisema Ngailo. Ngailo ameongeza kuwa hadi sasa bado hawajafahamu sababu za kufukuzwa, lakini amesisitiza kuwa hatua hiyo haikukatisha tamaa taasisi hiyo kuendelea kutimiza wajibu wake. Namnukuu, Chadema wamejikosesha fursa ya kupata elimu ya rushwa, hasa kuelekea kampeni za uchaguzi wa serikali za mitaa. Wamepoteza nafasi ya kupata ufafanuzi kuhusu madai yao ya majina hewa kwenye daftari la wapiga kura. Hata hivyo, elimu itaendelea kutolewa kwa watu wengine na wakati mwingine kupitia vyombo vya habari, amesema Ngailo. Kwa upande wake, Lema ambaye alikuwa mgeni rasmi katika mkutano huo amesema aliwaondoa maofisa hao kwa sababu hawakuwa na mwaliko rasmi na hakuwa na taarifa kuhusu uwepo wao kabla ya mkutano huo. Namnukuu, mkutano ulikuwa ni wangu, uliandaliwa kwa ajili ya kuwapa mwongozo wajumbe wangu wanaojiandaa kushiriki uchaguzi wa serikali za mitaa. Kukutana na sura mpya pale kulifanya nifanye uamuzi wa kuwatimua, alisema Lema alipozungumza na Mwananchi. Kuhusu barua inayoelezwa kuwa aliwaalika maofisa wa Takukuru, Lema amesema hana taarifa ya barua hiyo na wameanzisha uchunguzi wa kuthibitisha madai hayo. Namnukuu, hakuna barua, ni taarifa zisizo za ukweli. Takukuru ndio waliomba kuja na nimewaonya watendaji wangu kanda nzima kwamba ni marufuku kuzialika taasisi za serikali kwenye mikutano yangu bila mimi kufahamishwa, amesema Lema alipozungumza na Mwananchi.